Kwa Kichina ni huyu
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii. Teni uzembe sio dili, tunaikwamisha hii serikali. Tujitume tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko. Uzembe kwetu ndugu iwe mwiko, yasiwepo manunguniko.
Vijana tupige kazi, tulikomboe taifa. Mkumbushe John, mkumbushe na Latifa kwamba sisi ndiyo nguvu kazi ya taifa. Tusibweteke wala tusilewe sifa. Tufanye kazi kwa bidii, kwa usongo. Fainali uzeeni usiwe kama kimondo, ukawa unalia kama nyau za kibondo, majirani wakahisi uko na misomisondo. Mwingine hafanyi kazi, anategemea kamari, afu mambo ya Kigoma na laumu serikali, anacheza mabonanza mara mapurutebo, analiwa hela na simu mpaka na yebo. Usitafute mali kwa njia za kikafiri, hata kutoa kafara hiyo ni njia batili. Usitegemee waganga, hapo utakuyanga. Sawa, Mungu yuko Simba, we unaenda Yanga. Usibomoe makufuri, hiyo ni njia kinyume, maana wakikushika no sali ya Mtume wanakuchoma moto, habari inatapakaa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametoa. Epuka makundi yasiokuwa na faida ambayo yatakufanya uishi kama Alkaida, na usitumie madawa, utaipoteza nafasi. Ukiharibikiwa imeharibika nguvu kazi. Bangi bwana itakuharibu mazima. Unaweza ukajitambulisha kwenu we ni yatima, na wakati wazazi wote naona wazima. Muniulize mimi, kipindi cha nyuma nilivutaga bangi kwenye shamba la mahindi, ghafla nikaona kama walimu wako paredi, afu yale matawi eti wamenipa tano. Ase niligonga tano shamba la heka 5. Uchunge kushikwa na makosa ya jinai. Hapa nifafanue na ni ushauri umati. Kazi ya mahakama ni kuhukumu kwa haki na iamue mashauri kwa wakati, na polisi mfanye upelelezi kwa kina, mpate mizizi ya kesi na sio shina. Msibambikizie mtu kesi siyo yake, hiyo itapelekea kuharibu maisha yake. Fahamu madhara ya makosa ya jinai, kupata ulemavu au kupoteza uhai. Utapoteza na mali kwa lengo ujinasue, na muda utapoteza pia, na hilo ujue. Ni wasii Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iyasome kabla ya kuyafungua mashtaka, ili yasije kufutwa kwa kukosa mshtaki, ikawa nenda rudi kama unatega samaki. Na si wananchi tutoe ushirikiano, tuisaidie Jamhuri ya Muungano. Mashahidi tufike mahakamani, sio kuzimana kesi huko huko mtaani. Na haki jinai hutolewa na mahakama na wadau wote, mfano mzamana, polisi, upelelezi papala haihitajiki, mtamfanya akimbie na ambaye hata hahusiki. Wananchi tushirikiane na wadau wote, umoja ni nguvu, amini maisha yote, na kesi ni ushahidi na sio ushirikina. Eti uloge kesi waone hakindina. Hongera, tunashukuru sana Jaji Mkuu Ibrahimu Hamisi, mambo yako ni makuu. Geita ukaamua tuwe na mahakama kuu. Watu wa Geita nione makofi juu. Hayo yote ni pongezi kwa Samia, rais aliyeapa nchi hii kuhudumia. Ametupa hela za ujenzi wa mahakama. Ni jengo babu kubwa, ukiliona utaachama. Mahakama ya kisasa, yani kidijitali, hawatumii mafaili wala madaftari, na ngazi za mahakama zote zitakuwa humo. Hongera viongozi kwa kuleta huo mfumo. Niwaambie wananchi, serikali imeamua kila changamoto haraka kuzitatua. Inataka kila kijana awe bilionea, hadi muhehe kula mbwa aone anakosea. Maana serikali yetu inajituma sana, ndio maana kila kona kuna matokeo chanya. Vijana maisha safi, hata kama ni lofa. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana masofa. Hawa viongozi yani hakuna mzembe. Mama anapangua anapachika majembe. Ukiwa mzembe kwa Samia hustawi. Sawa kumtaja Yesu kwenye sherehe ya wachawi.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii. Yani uzembe sio dili, tunaikwamisha hii serikali. Tujitume tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko. Uzembe kwetu ndugu iwe mwiko, yasiwepo manunguniko.
Ni wasii pia na viongozi wa dini, tuwe tunahubiri na juu ya umaskini, watu wapige kazi, Mungu sio Justini. Yaani ulale tu okote milioni 60. Hey. Mafanikio huja baada ya juhudi, kwa hiyo haina budi kuweka mambo gudi, maana ukikosa hela hasira huja zenyewe, unapiga watu na kosa sio lenyewe. Mfano, leta chakula, bwana chumvi inapelea.
Sawa mme wangu, mbona ipo kawaida?
Ah, unanijibu eh? Sasa hiyo sio sawa. Kijana jitambue, usiwe na akili fya kila fasheni upitu. Kama dada Fati, simu anayomiliki iPhone macho matatu, hana hata godoro, ni chini kama chatu. Biblia inasema kama huna taarifa, watu huangamia kwa kukosa maarifa. Tunashinda TikTok, YouTube hadi jioni, na ikifika usiku tunawahi season. Mwingine anachawa wengi kama miguu ya pweza, hazungushi biashara, yeye ni kuzungusha meza. Na tumisomo fulani hivi waga mnataja kwamba ponda mali kufa kwaja, aliyekudanganya uzeeni utamtaja. Yaani huyu Juma ndio aliniharibu sana. Maisha yanakupiga mpaka mizimu inacheka.
Ngoja aone moto sitakuwa na beti mkeka.
Niombe serikali wakumbushe wasanii watoe na nyimbo za hamasa kwa jamii. Tanzania imekuwa kama haina wasanii, kila wimbo ukitoka wanasifia nani, mara ukiiweka tamu, ukiitoa tamu, Inakuwa ta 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 mwenyekiti kiti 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 hilo. Hongereni marais wa awamu zote tano, mmeitumikia vyema serikali ya Muungano. Sasa tuna Samia anaenda kila hatua, kaboresha kila kitu, kaleta hadi Royal Tour. Kabla hajaondoka Yesu, nchi hii ilitabiriwa itapata rais mwanamke aliyebiwa. Hata ukisoma nane kitabu cha Yeremia, rais mchapakazi kaelezewa ni Samia, na waliopigwa mimba wakazaa warudi shule. Hapo kina mama naomba vigelegele, halafu mkononi tupige kama mayele. Mama mtu wa dini anasikia kila kero, hata kama kuna mtu kashadhulumiwa jela. Samia anaongoza nchi kwa utaratibu. Siku hizi hadi Wakurya wanaimba taarabu.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii, yani uzembe sio dili, tunaikwamisha hii serikali, tujitume tulete mabadiliko.
Tutume tulete DJ kamata. Jamani, asanteni sana, tunaenda.